Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ programming language, na video hii ya leo tutakwenda kuona jinsi gani ya kuweza kuiterating katika array yetu na kuweza kuvuta element ama value ambazo zinapatikana katika array zetu kwa kuweza kutumia loop. Tuliweza kujifunza katika video iliyopita namna gani ya kuweza kuaccess na kumodify element zilizomo katika array zetu ambazo tunakuwa tunatengeneza. Sasa video hii ya leo tutatumia for loop kuweza kuiterating, kuweza kuinteract na value ambazo zinapatikana ndani ya array. So moja kwa moja tayari hapa nipo na array ambayo nimeipa jina la scores ikiwa na size ya 5 na tayari nimeinitialize kabisa hapa, nimeingiza value ndani ya array yetu ya scores na kuna element 5, 1, 2, 3, 4, 5. So moja kwa moja acha tutumie for loop kuweza kuiterating katika hii array yetu. So tutaanza na keyword yetu ya for kama kawaida, na tunafahamu ndani ya mabano haya katika for loop tunakuwa na vitu vitatu. Kwanza wacha tu initialize i ambayo tutakwenda kuitumia katika loop yetu hii iwe ni sawasawa na 0, then tutenganishe na semicolon, kisha inafuata condition. Condition yetu simple itakuwa ni i ni ndogo ya 5, then tutafunga kwa semicolon na mwisho tuta increment i plus plus ili mwisho wa siku hii loop yetu iweze kuterminate. So acha tufungue block ya for loop yetu. Kitu ambacho tunahitaji kwenda kukifanya ni kwenda kuprint out value zote zilizomo ndani ya hii array yetu ya scores kwa kutumia for loop. Very simple, haina haja ya kuandika statement nyingi, just unaweza kutumia loop tu ukawa una iterating katika array yako. So hapa wacha tuweke cout, then simple message itakuwa ni score. Okay, tutoke nje ya hii string yetu na tuweke hapa kitu hichi ambacho nitakufahamisha muda sio mrefu kinafanya kazi gani haswa hapa. Ukiangalia nimeweka i plus 1, then baada ya hapo wacha tuweke colon, just ni kutengeneza ujumbe mzuri ambao utaonekana vizuri wakati output zinatoka. Baada ya hapo wacha tuweke sasa, tuite hiyo array yetu, na katika hizi square bracket tutumie index kuweza kuaccess hizi element ambazo zinapatikana ndani ya hii array yetu ya scores. So nitaweka i. Okay, i ina vary kulingana na mizunguko yetu ya hii loop yetu hapa. Tutaenda kufahamisha muda sio mrefu nayo. Then baada ya hapo tutakuwa tumemaliza cout yetu, endline, semicolon, na tayari simple kwa kuweza kutumia tu statement hizi ama hii moja hapa ndani ya loop, basi tayari utakuwa na uwezo wa kuiterating katika array yako na kuweza kuaccess zile value ambazo zinapatikana humo. So vipi ambavyo inafanya kazi hii statement ya ndani ya loop yetu? Endapo loop yetu italeta jibu la true, itaingia humu ndani na kukutana na hii cout kuprint ujumbe ama kudisplay, then itakutana na hii score itatolewa as a string tu ya kawaida, lakini hapa kuna i plus 1. I ni hii ambayo itaingia katika kila mzunguko. Kwa mfano hapa sasa hivi i ni sawasawa na, okay, hapa 0, sorry, i ni sawasawa na 0. Itakuja kuchekiwa i ni ndogo ya 5. Ni kweli i ni ndogo ya 5 kwa sababu i ni 0. Kama ni hivyo itaingia humu ndani. Kwa hiyo i inaingia ndani kwa mara ya kwanza kama ni 0. Kwa hiyo hapa itakaa 0 jumlisha 1 itakuwa ni 1. Kwa hiyo score, alafu itatoka namba 1, alafu itakuja itafatiwa na hizi colon, na baada ya hapo tukaweka scores ndani ya square bracket tukaweka i. Kumbuka i kwa mzunguko wa kwanza inaingia kama ni 0 kwa sababu ni 0 hapa tulivyo initialize katika mabano yetu hapa. So kama i ni 0, maana yake tunakwenda sasa ku access element katika hii array yetu ya scores ambayo ipo katika sehemu ambayo inawakilishwa na index ya 0 ambayo ni 95, itaweza kutolewa, kisha itarudi tena condition yetu, I mean katika loop yetu bado inafanya kazi, ita increment i. Kumbuka i ilikuwa ni 0, kwa hiyo itakuwa ni 1. Itachekiwa katika condition i ni ndogo ya 5. Ni kweli kwa sababu moja ni ndogo ya 5, itaingia ndani, itatoa score tena, na hapa Kwa vile i imeingia kama ni moja mzunguko wa pili, jumlisha moja itakuwa ni mbili, kwa hiyo itatolewa mbili score ya pili colon then score i ambayo ni index ambayo i imeingia kama ni moja kwa mzunguko wa pili, kumbuka. Kwa hiyo itakuja kuchukuliwa element hii ambayo ina index moja katika array yetu ya scores. Nadhani kwa wale ambao wameangalia video zilizopita tulipokuwa tunajifunza kuhusiana na for loop na kuweza kuoneshana mifano mbalimbali, basi tayari wanaelewa namna gani ambavyo hii hapa loop inafanya kazi hapa. So wacha tuweze kucompile na kurun programu yetu na tuweze kuona output ambayo tutaipata hapa, na nategemea hakuna error yoyote ambayo itajitokeza. Okay, nadhani unaona hapa imetoka score 1 colon 95. Hizi za huku mwisho ni value ambazo zinapatikana katika array yetu. Kwa hiyo tumeweza kuzi access kwa kupitia hii loop ya for ambayo tumeitengeneza hapa, ama tumeweza kuiterating through an array kwa kuweza kutumia for loop. Kwa hiyo score 1 itatoka 95, score 2 87, score 3 78. Kwa vile size ya array yetu tulikuwa tunaijua ambayo ni 5, na ndio maana moja kwa moja hapa tukaweza kuweka i iwe lesser than 5, kwa sababu tunaenda ku access hizi element zetu kwa kupitia index. Kwa hiyo kama index itaanza na 0, basi moja kwa moja itakwenda mpaka 4, na ukiangalia hapo ukizihesabu hizi index zetu inaanza 0, 1, 2, 3, 4 na ndio mwisho. Kwa hiyo ikija hapa ikileta 5, i ikichekiwa condition italeta jibu la false na itaterminate hapo hapo loop yetu, na ile mizunguko itakuwa imemalizikia hapo, na ndio kitu ambacho hichi ambacho tunakiona hapa tumekipata. So nadhani umeweza kuona jinsi gani ya kuiterating through an array. Unaweza kufanya mazoezi huko. Kama kuna sehemu hujanielewa, basi kuna sehemu ya comment hapo chini ya video hii, unaweza kuniandikia na kuniuliza sehemu pale ambapo umekwama na nikaweza kukusaidia. So sina la ziada, tuishie hapa. Nadhani umeweza kujifunza kitu kipya na umeweza kupata more concept. Like video hii, subscribe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu, ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa mafunzo haya ya programming hapa hapa katika YouTube channel yetu. Tukutane wakati mwingine.